Alright, kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha kundi kubwa la wasanii wa Bongo Movie ambao wamefika kwenye wilaya yetu ya Monduli kwa shughuli kubwa ya filamu ya msanii mwenzenu ya Olema inayokwenda kwa jina la Olema, ambayo kwa sehemu kubwa shughuli ilifanyika ndani ya wilaya yetu ya Monduli kwenye vijiji vya wafugaji, kwenye jamii ya kifugaji wa Masai, na ambayo vile vile dhima iliyoko ndani au baadhi ya maudhui iliyoko ndani ya movie hiyo inaonyesha maisha halisi ya mfugaji anayetoka kwenye jamii ya Kimaasai au binti anayetoka kwenye jamii ya Kimaasai. Sisi tunajisikia faraja wana Monduli kwamba hata pamoja na wasanii wakubwa wa nchi yetu na wenyewe wameona kwamba baadhi ya maeneo ya wilaya yetu yanaweza yakatumika kufanya uzalishaji basi wa zao hili la filamu. Maombi yetu kwenu ni kwamba wakati mnapoendelea kuzunguka huko kuonyesha hiyo social structures za kwetu na nini, tuendelee kuikumbusha jamii ya Kitanzania umuhimu wa kutunza baadhi ya maadili yetu ambayo tumefundishwa kwenye jamii zetu ambayo yana manufaa kwa ustawi wa Tanzania. Lakini hali kadhalika pamoja na kuonyesha hali halisi ya kijana au binti wa kifugaji wa jamii ya Kimaasai kutoka kwenye wilaya ya Monduli, vile vile tutumie nafasi hiyo kuonyesha vile vile kazi ambazo zinafanywa na serikali na namna ambavyo tumekuwa tukipiga hatua kwenye jamii zetu hizo. Ukienda kwa mfano baadhi ya maeneo ya wilaya hii ambayo ni kame kwa asili, mtaona kwamba ule umbali ambao mtoto alikuwa anabeba ndoo miaka 30 20 iliyopita pengine leo imepungua kwa sababu iko miradi na wao jamii za kifugaji za shiriki kwenye miradi hii na shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kuna transformations ambazo zipo pamoja na kushikilia mavazi yao, pamoja na kushikilia mila zao, pamoja na kushikilia tamaduni, pamoja na kushikilia ule uongozi wa kila iguana nini na nini na kuheshimu. Lakini yako mabadiliko mengi mazuri ambayo wamekuwa wakienda nayo, mabadiliko ya kimaendeleo kwenye elimu, kwenye afya. Kwa ni vyema pia hayo tukayaona, ili basi tuzidi kujifunza kama jamii kwamba pamoja na transformation tunazozipitia, lakini kuna baadhi ya vitu vya kukeep, lakini kuna baadhi ya vitu vya kwenda navyo. Kwa hiyo tunawakaribisha Monduli na tunawatakia kila laheri na tunaamini kwamba zao hili basi litazidi kuwa kubwa. Na msiishie Masaini kama nilivyosema hapo nje. Tuzidi kuonyesha tamaduni nyingine za Kimtanzania ambazo bado sisi kama Watanzania tumeendelea kushikilia. Na tuzidi pia kuonyesha tunu zetu za umoja, amani, mshikamano. Leo tuko hapa watu wa dini mbalimbali, kila mtu ana dini yake, kila mtu ana dhehebu lake, kila mtu ana kabila lake. Kwa hiyo na kwenye mazao yetu ya filamu tuzidi kuonyesha pia huo utengamano wa sisi kama taifa. Mimi naomba kushiriki kesho, nitajitahidi, I will get back to you. Na mimi nitatamani kuwepo kuona ni kitu gani ambacho mmeonyesha jamii ya Tanzania na dunia kuhusu jamii zetu za Masaini. Lakini lingine, mkuze hivi vitu na mkiwezekana mtafute channels za kuuza na kwenye forums kubwa. Nimesema hapo nje, kwa mfano Netflix jamani. Mimi nimeona nilivyojua hii habari na nini nikajua napita leo, kwanza nikaingia kabisa nitafuta naona aje hii kitu. Kwanza nikaingia Instagram kutafuta haraka haraka. Nikaona ka trailer fulani hivi. Kwa nimevutiwa kwa kweli, pamoja sijajua content ikoje, lakini ile tu trailer inatamanisha mtu kwenda kufanyaje? Kuangalia kitu iko namna gani. Sasa hiyo tu uwezo wa kumpa mtu kiu ya kwenda kuona hicho kitu. Sijajua hata ndani kikoje, kizuri au kibaya, na si ndio kazi ya sanaa hivyo? Hiyo tu peke yako mama, na kufikiria tu kuja, acha wakupe moyo wako na ule upara na nini tunakurushia. Na ule upara na yale mashilingi nimeona kwenye mashavu nini sijui amekuchoraje. Tunakupa ya kwako maua. Lakini watu wakazi wa Arusha wajitokeze, wakijitokeze ni kitu cha kwetu. Masai kwa Tanzania asili yake ni hapa Arusha. Au sivyo? Haya ndio makao makuu ya Wamasai pengine Afrika Mashariki. Au sivyo? Exactly. Sasa wewe umetucheza sisi yani, umevaa usika wetu na nini? Kwa hiyo naomba wana Arusha wajitokeze wakuunge mkono, kusupport. Au sivyo? Exactly, hususan kwenye shughuli ya kesho kwa kweli, yani kabisa kabisa.
Kwa Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.